22bet pamoja na Simama CBO wako na objective moja ya kuempower grassroots teams, kuwapatia mipira na jezi, kuwanufaisha, kuwa empower waweze kucheza ligi wakiwa kwa fully kitted. Timu zote za Uasin Gishu ni zangu, so wakati wanapata hizi kits na mipira bado niko na furaha kwa roho. Tumeona display ya talents hapa. Kwanza kuna teams kadhaa zenye zimetoka mpaka kule mashinani, Ziwa, Moiben, wapi Flats. Teams zimekuja hapa zimeonyesha football yani ile kwa level ingine tofauti. So kumekuwa na hiyo exchange ya ideas kati ya players wenyewe. Pia tumelearn a lot of things from different coaches from different places, alafu pia na kutoka kwa wafadhili, boys pia wamejifunza mambo kadhaa.
Kwa majina naitwa Fred Owino, mimi ni kocha wa Mwiruti FC. Tulikuwa tunacheza hii tournament ya 22bet, tukafika pale quarter finals tukatolewa na the Stars. Experience yangu, kwanza nataka kushukuru sana 22bet. Kitu kama hii hatujaiona around. Tumekuwa na Sport Pesa, tumekuwa na Odibet, lakini hapo Uasin Gishu hawajai kuja mashinani. So tunataka kusema asante sana kwa 22bet kwa sababu kwanza wamepea vijana nafasi ya kucheza, pili wametupea kits. Imagine unapewa full kit kutoka top, short na socks, alafu baadaye bado unadungwa boli mbili safi sana, alafu goalkeeper kits mbili, so walitupea complete kit. So tunashukuru sana 22bet. This is a great event and we want them to continue visiting us in Uasin Gishu.
Wewe kama kocha wa timu ambayo imekuwa ikishiriki hapa, na tunajua kuna timu ambazo zilitaka kushiriki hazikupata hiyo chance. Wewe ungewaambia nini kwa wale ambao hawakushiriki, ambao wewe umepata, ambao hao hawakupata?
Nataka kuwaambia kwamba wasi lose hope. Najua jamaa bado watarudi Uasin Gishu kwa sababu tumekuwa na uhusiano mzuri nao, na hata sisi tunawaomba tu wakipata nafasi tena ya kukuja mashinani watangulia hapa Uasin Gishu kwa sababu sisi tunapenda mipira na hao pia wanapenda mipira na sisi tuna support responsible gambling. So zile timu hazikupata nafasi saa hizi watakuja kupata nafasi.
Tumerejea tena mpenzi mtazamaji wa Langas One Television, na tuko na moja kati ya marefari ambao wamekuwa wakisimamia michuano hii ya 22bet. Una kwa majina wanakuita nani?
I'm Joyce Awor. Yes.
Joyce Awor.
Yes.
Experience yako ya hii tournament ya 22bet imekuwa umeifeel aje?
Okay, 22bet, first I want to congratulate them for bringing such a tournament in Uasin Gishu. My experience, the 2 weekends that we have officiated the games, I can say that the boys have really enjoyed themselves. It has been an enjoyment. They have also experienced a lot in football. Yeah, their mistakes and how they can handle their team. So the experience has been great. Yes.
Wewe kama referee ambaye ni wa kike, experience yako tofauti na wengine wa kiume imekuwaje?
There are some bad times and some good times, definitely. If you are a female, definitely you will undergo some GBV, gender-based violence. So most of the time, the fans, they may say other words if you don't do as they wished you could have done, yeah. So the fans sometimes are abusive and stuff, but you just have to stand your stand for the game to be fair and correct. Yes.
Moja, mbili, moja.